Hiyo siri ya Baba Mumbana, kiza kikali limetanda, wingu sioni tena, wala siwe na shaka, hii hali nitazoea, usishtushwe na uharaka, hizi ni mbwembwe najisemea, najua wazifika, sikuwa nachokipendelea, ndiyo maana naamua kushuka, we waweza kuendelea, simaanishi na kuchukia kwa yale mengi nilogharamia, penzi huendeshwa na hisia, usishangae kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotia nia, ni mnyonge umeniangua, uko mzima wanategemea. Genius. Chick, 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 chick. Uncle Nondo. Tofauti ya maisha kati ya mimi na wewe ni starting point. Yani nilipoishia ndipo lipoanzia, nikikufata tajikosti. Kule nyumbani sina cha kurithi zaidi ya madeni ya papa, michezo ya mama, kausha damu vikoba. Hivyo usinidharau kisa sendele, nyumbani na majukumu.
We, hebu nipe bana hiyo hela niondoke.
Unajua nini? Kuhusu hela sio issue. Kwa sababu nilishamwambia kila kitu Tolo Mage sio Mage. Nikamwambia bwana hela sio issue. Sema sasa unajua kwa nini nilikuchagua wewe black? Ma black mnakuwa na testa fulani hivi. Sema kikubwa wewe zingatia ufundi. Yaani ukileta uvivu hapo unatumika kama soksi ya mlevi yani mpaka asubuhi. Mwisho wa siku unaenda kwenu huko ha.
Em, ish. We, mimi nimekwambia nimekuja kufuata hela hapa. Unaambia habari za ufundi au ufundi wa nini?
Kwa hiyo umeambiwa uje kuchukua hela hapa.
Ndio nilotumwa na Mage na Mikiuti. Unasemaje mambo yako?
Sawa tupambane basi uchukue hiyo hela.
We, unanichosha.
Punguza kikao hicho. Basi fresh nani basi hapa. Nani unajua hivi vitu tutachukua kwa sababu hapo unajua ukiangalia yenyewe saa 7. Kwa mpaka tu nani hapo unaweza ukashangaa saa 2 na tukuta bado hatujatulia. Kila mtu ile.
We, mimi nimeshaoga nyumbani huko. Nimeenda pale msafi pale. Sina shida yoyote. Auoga sijui.
Fresh sasa.
We baba. Wewe usishi. Unamjua Maiko wewe. Kwanza nimemwambia mimi bikra.
We bikra.
Usiniulize. Hiyo bikra hapo. Mtoe. Anaitwa Maiko huyo. Mwamba.
Sasa hiyo ndio itatoka sasa.
We.
Wewe hilo joto msikache ujinga basi. Wewe hilo joto. Wewe iseme stari watu msikache makelele basi.
Nabeba vitu. Wewe sitaki.
Wewe, ah wewe toka basi, toka, toka.
Ndio.
Toka basi nenda.
Toka. Sasa wewe mwizi, nimekuja. Anakuniibia. Maiko mwamba. Mwenyewe alijipanga kuniibia. Maiko.
Wewe vunja TV utaiva hiyo.
Koma.
Ah.
Wewe umenitafutia mtu gani rafiki yangu? Mtu anakuja anapiga makelele loji nzima, rafiki yangu ananijazia watu. Wewe mbona unafanya biashara na watu hawaeleweki? Wewe unajaribia brand ujue. Mimi nikitoka zangu South na kujaga hapa na kutafuta wewe kwa sababu unanipaga mizigo ya kueleweka. Nimemtimua bwana. Oya, nitafutie mtu basi anaeleweka bwana. Oya faster, chumba namba 20, mimi hapa nishavurugwa sielewi. Ah.
Unajua wewe jana ulizingua sana. Umetupotezea hela, umetupotezea uaminifu na umetupotezea mteja. Umezingua sana kichaa wangu.
Lakini si nilishaomba msamaha. Naombeni mnisamehe kwa yote ambayo yametokea. Nawaahidi kuwa haitajirudia tena.
Sipendagi kuongea sana pale ninapomwona mtu anaharibu ugali wangu. Shu, hii ni mara mwisho. Ukirudia tena, unakusanya vilago vyako, unarudi kijijini.
Kijijini unarudi kufanya nini? Hauna pesa, una familia inakutegemea. Kumbuka hujaajiriwa wewe. Tafuta pesa.
Usituletee gundu kulialia pasipo na maana. Nenda jikoni, kapiki, ule. Ila ukirudia tena hii tabia, kila mtu atapambana na hali yake. Yaani inamaanisha hivi, kula, kunywa, utatumia jasho lako na sio kutumia jasho la mwenzako.
Namba mpya hiyo. Pokea, anaweza akawa yule baba.
Kulwa, halo. Unaendeleaje? Mjini panasemaje? Maana tangu uende mjini hatujawasiliana kabisa, simu hazipokelewi, message hazijibiwi. Unaendeleaje huko? Ushaanza kazi? Ongea na mama hapa, niko na mama, ongea na mama. Kulwa, ongea na mama hapa.
Huku hali mbaya, nilivunjiwa.
Sasa mbona amekata alafu analia?
Huyu itakuwa amefokewa kazini kuongea na simu. Nadhani tumtafute mchana kwa sababu ofisi nyingi za mjini watu huwa mchana wanaruhusiwa kwenda kula. Kwa ule muda wa kula ule, yeye anaweza akautumia vizuri akaongea na sisi na simu akiwa huru. Mama, huwezi amini kilichonifurahisha mwanao ni kujua Kulwa alifika salama na kuanza kazi salama. E Mungu, e Mungu, asante sana Kulwa. Hii.
Maiko, najua nitakukosea sana, lakini pia nitamkosea mama yangu kwa aibu ambayo nitaenda kuitengeneza. Mungu wangu wa mbinguni anajua nia yangu ya moyoni, lakini uhalisia wa maisha umenikatalia kabisa kudumu na tunda lisiloiva na kuleta pesa. Niliapa na kuahidi tegemezi kwa mama yangu na mdogo wangu. Walo na liwe.
Nilikuwa mkimbizi kwa muda, ukanipa kambi, nilikotoka niliacha kibanda, kirudi sio dhambi, penzi la nyuma liliumba kiasi fulani, nikaona ni heri kuruka dimba kuliko kujifanya mjuaji, nikachoropoka karukiwa bila langu kusudi. Leo ina minadhalilika kila kitukana miselewi na sijui Kama gharika na litakuwa shwari next days. Sina radhi wa kulialia sana ye. Msiba ukiwa mwana mnyonge, furaha yangu ilikamilishwa nawe. Niko hoi umenipiga ndoige, sikubali. Bora niseme kuliko kujinamia, sikubali. Ndo yajue mabaya unayonifanyia, sikubali. Sikubali uende kizembe takung'ang'ania, sikubali. Kwa kidonda takufa na kupigania, sikubali. Hey, hey, sikubali. Oh, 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 sikubali. You so nice once again.